Tunakumbuka msanii Ibraah aliweza kumwambia Harmonize kwamba asipende kulitaja jina lake kwa sababu hata yeye Harmonize hakutaka kabisa maongezi negotiation na Ibraah. Hii ni baada ya interview ambayo aliweza kufanyiwa msanii Harmonize na kituo cha Crown Media na kuweza kumwelezea na kugusia swala la Ibraah sakata lake. Sasa Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumwambia tu kwamba asijaribu kumention wala kutaja jina lake sehemu yoyote ile. Hii ni baada pia ni kukumbusha kwamba yeye Harmonize kuweza kulitumia jina la Diamond, na tunafahamu kwamba Harmonize aliwahi kunukuliwa akimwambia Diamond na uongozi mzima wa Wasafi kwamba wasipende kulitaja jina lake, yani wasipende kulimention jina lake pasipokuwa na sababu. Sasa naye Ibraah alionekana kwamba na yeye hataki kabisa mazoea na uongozi wake wa zamani kulimention jina lake sehemu zile ambazo yeye mwenyewe Ibraah anaonekana kama hafagili, hapendi. Sasa watu wameweza kutia neno kuhusiana na Ibraah tu baada na yeye kutoa tamko kwa Harmonize kwamba hataki kutajwa jina lake. Watu wameweza tu kumwambia kwamba Ibraah achane na hayo mambo ya watu ambao wamemzidi kwenye game kwa kila kitu. Sasa watu wameonekana kutia neno kwa kumsitu Ibraah kwamba afanye harakati zake za muziki, achane na masuala ya makiki ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na uongozi wake wa zamani. Huu umekuwa tu ni ushauri kwa wale ambao wanaopenda muziki mzuri, ambao hawapendi makelele tu. Sasa Ibraah ameweza kupewa tu kama ushauri, ila Ibraah ameshaweza kutoa announcement pale kupitia ukurasa wake ule wa Instagram kwamba hataki kabisa jina lake liweze kuorozeshwa, kutajwa tajwa kila mara, kwa sababu walishamalizana kitambo tu na huo uongozi wake wa zamani wa Konde Music. Sasa announcement, nadhani wahusika washapata ujumbe kwamba Ibraah hahitaji tena jina lake liweze kutajwa, ingawa watu wameweza kutia neno wakimtaka kwamba Ibraah afanye muziki, achane na masuala ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi huko katika mitandao ya kijamii ikimhusisha Harmonize pamoja na uongozi wake wa zamani pale Wasafi, lebo ya Wasafi pamoja na mkurugenzi wake ama bosi wake wa zamani Nasib Abdul Simba la Masimba Dangote. Okay, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uwe kwanza kupata taarifa zote muhimu na za kiburudani kutokea hapa Fim Online. Until